Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia:
Wanne wahukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kukata mkono albino.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Watu wanne wamehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana hatia ya kutaka kumuua mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga imewatia hatiani watu hao kwa kukata mkono albino huyo kisha kuondoka nao kwa lengo la kwenda kuuza kwa mganga wa jadi kwa gharama ya shilingi milioni 6. Baada ya kuchukua mkono huo, wamedai walienda kuubanika kwenye moto ili iwe rahisi kuusafirisha na kwenda kuuza kwa mganga wa jadi aliyoagiza wamtafutie mkono wa albino. Mahakama hiyo imemwachia huru mshtakiwa wa sita Masunga Kashinde kwa kuonekana hana hatia, na baada ya kuachiwa alitimua mbio na kutokomea pasipojulikana, huku mshtakiwa wa tano Michael Samuel akifariki dunia wakati akiwa mahabusu.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.